Vizuri. Baada ya M23 kuona Willy Ngoma na kesi ya kujibu ndani yake, siasa walioifanya ikawa hivi hapa kwamba kwa kuwa vyombo vya habari vimeshatangaza hii ishu ya Willy Ngoma, sasa tukimshtaki, tukimfunga Willy Ngoma moja kwa moja, tukimkosesha kazi moja kwa moja, tutawapa adui nguvu, manake watajua hata ndani yetu kumekuwa na mpasuko. Kwa hiyo ili kuficha hivi, kwa kuwa vyombo vya habari vimeshatangaza, tuendelee kumtumia Willy Ngoma. Akatumiwa Willy Ngoma kama mwezi mmoja, akawa anaongea pale, Willy Ngoma anaonekana, ili kufuta watu ile picha kwamba wanatangaza vya uongo, mbona Willy Ngoma huyo si ndio anaendelea kuongea. Ila nilikuambia ndugu mtazamaji, kabla ya Sake kukamatwa, nikakwambia hivi, kutengenezwa kwa Alliance Fleuve Congo, Willy Ngoma anakosa kazi na M23 inakwenda kufutika. Jina la M23 litaisha, tutabaki na Alliance Fleuve Congo. Nilikwambia hivi, nikakutangazia hivyo mapema. Viko vitu vingi ya Mbaletu TV na vitangaza ambavyo M23 au RDF, serikali ya Rwanda, inapovisikia huwa inachanganikiwa akili, kuchanganikiwa. Huwa wanasema aka katelevizioa kanatoka wapi? Wao wanaambiwa na nani? Wa sisi aka televizio hakawa hatuwezi kukafuta YouTube wa tukafute, kanasumbua sana haka kariamba. Wanasema haka kariamba, tukitumiwa zile audio zao wanapotusema haka kariamba, haka kariamba hitu, kariamba hitu, ndio anasema. Sisi tunasema Iyamba Letu TV, wanasema kariamba, kariamba hitu TV. Unaona, sasa sisi tukawa tunalipua yale, lakini kwambia hivi taratibu taratibu, Willy Ngoma anakwenda anapotea taratibu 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 taratibu. Na hata sisi vyombo vya habari, kwa taarifa yako ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, sisi vyombo vya habari sisi ndio ambao tumebaki na M23. Sisi vyombo vya habari ndio tumegoma kuitangaza Alliance Fleuve Congo. Manake sisi bado tunabaki tu M23, M23, M23. Ndio inanyima ile Alliance Fleuve Congo power ya kujulikana sana. Na tukisema vyombo vya habari sio tunataja neno Alliance Fleuve Congo, tusiwe tunalitaja, halitajulikana, itabaki tu M23. Kwa hiyo vyombo vya habari vina influence kubwa, vina ushawishi mkubwa katika masikio ya watu, lakini pia hata katika hivi vitu kumove. Ya, hii ilikuwa tu kwenye mabano kwamba kuna vitu ndani ya M23 vimeshakaa boronga boronga, vimeshakaa hovyo hovyo, wao wenyewe wameshaona tu ni hovyo hovyo, tafran mambo hayaendi, wameshakufa M23 wote. Nilikwambia siku ile M23 as M23 wameshakufa wote, wamebaki kama 27% ya watu wa M23 katika 100%, katika ile 100%, 100%, kumebaki 27% tu ndo watu wa M23 as M23, lakini asilimia nyingine 73 wote ni Rwanda sasa. Na hii 23% hii ni hawa wachache wachache wanaowekwa mbele mbele, lakini wale viongozi viongozi, na ndio maana wanaendelea kushawishi wengine waendelee kuingiemo ili iendelee kuonekana kama vile wamo Wakongomani. Sasa Ndayishimiye alimgeuka Mheshimiwa Paul Kagame kwa kile ambacho walikubaliana. Kwa mujibu wa Paul Kagame kwamba walikubaliana asipige maskari yake wake, lakini leo majeshi ya Burundi yako ndani ya Kongo. Huo ni ukweli ambao tuwezi kuupindisha kushoto kulia. Majeshi ya Burundi hayako ndani ya Kongo kwa mpango wa SADC. Hapana, SADC inabaki SADC, tunajua kwa Malawi, Tanzania na South Africa. Burundi iko ndani ya Kongo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, iko ndani ya Kongo kimkataba, kama vile ambavyo majeshi ya Rwanda yako ndani ya Kongo kimkataba. Kwanza, mkataba gani ambao ulisainiwa mwaka 2013 unaoruhusu nchi ya Rwanda kuingia kilomita 500 kutoka kwenye mpaka ndani ya nchi ya Kongo, 500 kilometre, kwa ajili ya kuendeleza ule usalama wake. Kwa Burundi wao wanaendeleza usalama wao kwa namna ya kujikinga na Red Tabara.
Unavyosema hivyo mkataba kutafuta Red Tabara 500 km ndani ya Kongo, lakini nao pia wale kutafuta Interahamwe RDF, no Interahamwe ndo wanani tena ya Interahamwe huku kilomita 500. Hiyo ni mkataba wa kwanza unaoweka majeshi ya Burundi ndani ya Kongo, lakini mkataba wa pili ni nini? Ni rafiki wa Kongo, na Kongo ikamruhusu, njoo bwana tukae pamoja, kama ambavyo tuliona wakati wa EAC. Burundi ikawa imejiengua EAC ambayo ilikuwa Kenya, Uganda na Burundi. Burundi walipofika Kongo wakasema sisi hatuwezi kusaliti Kongo, hatuwezi kupigana against Kongo, kinyume na Kongo. Wakaja upande wa Kongo wakaanza kutetea Kongo, wakapasuka pale na mpaka leo wapo. Sasa ndo wanatwanga kweli kweli. Willy Ngoma tunataka sasa ajitokeze aseme hivi kwamba Burundi wanatwangwa. Si alitangazaka kipindi kile walipokamata mateka wawili kwamba on tue beaucoup, il y a beaucoup de morts, beaucoup de Burundais, soldats burundais, beaucoup de morts, beaucoup de morts, beaucoup de morts, il y a beaucoup de captifs. Ngoma beaucoup, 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 tout, beaucoup, beaucoup tout. Mzee Paul Kagame akasema hadharani kwamba Ndayishimiye anatwanga askari zake, askari wake, nao wanakufa sana, nao wanakufa sana ndani ya ardhi ya Kongo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV live ya leo, nakuletea zile nondo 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 nondo. Sasa hapo ndipo uamini kwamba na wewe unayesema mnasema M23 inapigwa, mbona wanaendelea kushika vijiji? Vijiji gani? Wanaendelea kushika vijiji gani? Wakishika Rwindi ndio wanakamata kijiji. Rwindi wanashika wanapewa. Na hivi sasa Tshisekedi ameshawawekea sasa mawe ya chini kwa chini. Kila kijiji kitakachokamatwa na M23, hata kama sio kijiji, yani hata wakikamata mti huko porini tu, akisema huu mti M23 ndio imekamata huu mti ulikuwa hujakamatwa na M23, upelelezi unafanyika, wameukamataji, atakayebainika Kinshasa, sio Goma. Tshisekedi Fatshi Beto amesema wote wanaletwa Kinshasa. Sasa tuone wasaliti waendelea kina Chirimwami. Unamsikia tena gavana alikuwa anasemwa sana, gavana Chirimwami mtu wa watu alikuwa anasemwa sana, lakini anasema ngoja tuende polepole, mambo haya ni ya kwenda nayo taratibu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, twende sasa kwenye habari za mapambano. Tumetoka kwa babu, kwa baba, yes, Paul Kagame. Mzee ana hasira kweli, sio cha kitoto. Mzee ana hasira, mambo sio mazuri. Tukitoka hapo kwa mzee Paul Kagame, twende moja kwa moja sasa kwenye mapambano, kwenye mashamba ya vita, ambapo tutajiunga na Tony Kamba Mbili Lwango akiwa Goma, Goma, Goma kabisa, maeneo ya Sake pale, anaongea moja kwa moja kupitia simu na General wa wale wale Sake. Unajua leo wametandika sana pale. Sikutaka niseme kutandika, hapana pale, lakini kuna kazi kuna nyororo umetembea kwenye uwai wa watu pale. Yes, kuna watu wengi wameondoka pale kuna Sake pale, kuna wapi, kuna Shasha pale, kuna Kibumba. Mambo hatari sana, mambo hatari sana, hatari sana. Wazalendo wamefanya kazi kubwa sana. Nakwambia mzalendo kuambiwa na Tshisekedi kwamba wasimamie operation zao fulani fulani ni sawasawa na mweu ama mwenda bazimu, mweu kichaa, ukampa rungu ama panga ukamwambia hivi chukua panga hili hapa alafu baki na hawa watoto hapa. Sasa ukitoka tu dakika moja ukirudi utakuta vichwa vimeondoka. Ndo kama mzalendo, manake kichaa, mweu amepewa rungu, mweu amepewa panga kupewa tu komandema mzalendo, manake kichaa amepewa panga kwenye shamba la miwa. Sasa ukikuta mua mmoja una bahati. Sasa shambulizi ambalo M23 watakwenda kulifanya palipo na waza wali wa, bora wabahatishi tu waende sehemu na mabomu na vifaru, kuna wazalendo watatu wanne hapo, tutasikia sawa wamefanya jambo, lakini wakabahatika wakakosea, wakakuta vijana kuanzia 20 Hata kama wakija 500, waza waza wakiwa tu 20, hata wakija 1000, baba, yani watapigwa usiku na mchana, kitaalamu na kijeshi. Nikisema kitaalamu na juu. Sasa sikiliza, Kibumba ninavyoongea na wewe, kulipigwa mtutu muda wa siku 2. Maana hii nilianza kuitangaza toka juzi ya Kibumba, nikakwambia kwamba nitakuja nikupe final result, matokeo ya mwisho. Mambo yakapigwa shasha. Kwa taarifa yako tu ni kwamba wazalendo wanatabasamu, wanatabasamu maeneo hayo. Wanapotabasamu wazalendo, manake kuna mtu analia. Hiyo hapo sasa uelewe, ni hatari sana, hatari sana. Mambo sio madogo, mambo sio madogo. Lakini kuhusu taarifa nzima za pale Sake sitaongea hata moja. Ngoja nikupeleke moja kwa moja Sake kwenyewe, nikupeleke moja kwa moja Sake kwenyewe, umsikilize General wa Kizalendo akieleza yeye mwenyewe vita vimekuwa yeye mwenyewe, sio mimi. Ndio maana nakwambia Iyambaletu TV ndio TV pekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika Mashariki yote, Afrika ya Kati yote, kominote yote ya Kiswahili, ndiyo TV pekee inayokuambia habari za vita vya Kongo kwa lugha ya Kiswahili. Hapana kupostepo mavideo, kukuambia habari za vita kutoka kwenye vyanzo vinavyoaminika, vyanzo mpenyezo na vyanzo rasmi kutoka serikalini, kutoka M23 alia wote hapa. Ngoja nikupeleke moja kwa moja Sake, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, twende kujiunga moja kwa moja, twende kujiunga moja kwa moja na twende kujiunga moja kwa moja na mtangazaji wetu ambaye yuko Sake kwa muda huu, uende kumsikia akiojiana moja kwa moja na jenerali wa Kizalendo, na yeye mwenyewe jenerali wa Kizalendo ndiye atakayetupatia bila ya vita, kumekuwaje, imekuwaje, kila kitu twende kujua na kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe. Kabla sasa sijakwenda kumkaribisha General akiwa na mazungumzo moja kwa moja na mtangazaji Kamba Mbili Lwango Toni, mzee wa maharagi. Yeye ndo anakuwaga anajitoa mwanga sadaka, zinapigwa nyuma risasi na yeye yuko hapa na kamera yake zinapigwa tiu, analala ananukisha microphone kwa afande, kapteni, ni wanani hao wanapiga? Subiri kwanza mtangazaji, subiri, pige mtu pale. Umeua afande, niambie, wasa mmeua au imepita juu? Yaani ndivyo anavyokuwaga yeye Tony Kamba Mbili, yuko pale pale. Sasa na hivi yuko pale pale na general. Ila kabla sijampa general na Kamba Mbili nafasi hii uweze kusikia habari za Sake kutoka kwa wazalendo wenyewe, mimi sitaziongea. Embu angalia kama huja subscribe, ndugu mtazamaji, tafadhali angalia kama huja subscribe. Kama huja subscribe, ni kuombe usubscribe channel yako ya Mbaletu TV. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Iko award ambayo tutapewa na serikali ya Kongo kwa habari za vita kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunataka tufike K100, ndio maana tunakusumbua subscribe. Tukifika K100 basi Fatshi Beto atakwenda kufanya jambo kubwa sana na Iyambaletu TV. Ni kuombe tafadhali subscribe, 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 partager lien kwa watu mbalimbali, partager lien, partager lien ili channel yetu iendelee kwenda mbele zaidi na ipate award ya Kiafrika kwa lugha ya Kiswahili, habari za vita. Tafadhali Iyambaletu TV hii ndo TV pekee pendwa. Lakini baada ya hapo, angalia kwenye screen ambayo nimekuwekea Paul Kagame hapo kwenye bega la mzee Paul Kagame, bega lake la kushoto nimekuandikia saidia wakimbizi wa ndani. Tafadhali saidia wakimbizi wa ndani. Baada ya kwenda kule Sake kutembelea Mgunga, ile kambi ya Mgunga, ninyi fans mlitoa michango yenu, tukaenda kupeleka zile sabuni kule, tulikuta wahitaji ni wengi, na serikali imeturuhusu kwamba kwa moyo wa upendo ambao wasikilizaji wa Mbaletu TV mnao, serikali ya Kongo imewapongeza sana.
Imewapongeza sana na kuwashukuru sana, na raia wote wameshukuru sana. Na kwa kuwa tulikuta matatizo ni mengi, kusaidia sio mara moja, tafadhali tutakuwa na mchango endelevu. Namba yetu ya kutuma mchango wako au sadaka yako ni hiyo hapo, alama ya kujumulisha 24383219750 7. Jina ni Kamba Mbili Lwango Tone. Unaweza ukatuma hapo, na tunashukuru kwa maana tulipoenda kutoa ule msaada tukaambia watu tuendelee kutoa, tuendelee kusaidia watu, tununue kina dada mambo ya kujistiri nayo, tununulie kina mama, kuna tatizo watoto wanaozaliwa wana hata mapampasi, uchafu, vitu vinatupwa ovyo, tununue hata mapampasi kwa watoto wadogo wana... Yes, tafadhali changia hapo. Baada ya hapo sasa twende moja kwa moja, na ukiwa na mawasiliano, ukitaka kuwasiliana netu moja kwa moja kwa ajili ya mambo mengine ya ziada, tupigie kwenye namba yetu hiyo ya mawasiliano.